Nilikuwa na matatizo ya mapepo na nguvu za giza. Baada ya kufika kwa mama yangu, akanambia, mwanangu, twende njia hii huku kwa mchungaji Lameck. Nikaja hapa Mwalusi na mama yangu, nikamkuta mchungaji akanipokea kwa upendo na akanikaribisha vizuri na akaanza kuniombea kwa jina la Yesu. Mpaka sasa hivi kwa jina la Yesu naendelea vizuri. Nasema asante Yesu, amzidishie baraka mchungaji Lameck na familia yake na watumishi wote na wote wanakanisa. Nasema haleluya.
Mama, samahani kidogo, tunaomba tukuulize, maana umesema kwamba umetokea Dar es Salaam, umefika mahali hapa, umekuja kwa ajili ya kuombewa kwa mchungaji wa mahali hapa.
Ndiyo.
Labda wengine hawajaelewa kwamba ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa mpaka ukakufa wewe kufika hapa kwa ajili ya maombezi,
Aha. Mimi kilichokuwa kinanisumbua kinasemekana ni mapepo, kwa sababu ulikuwa mwili wangu wote kusimama siwezi, nguvu vizuri kutembea siwezi, kizunguzungu, kichwa kinauma muda wote, utosi hapa unauma umekaza, misuli yote inakaza, ganzi kwenye mwili, homa. Kwa kweli mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
na ulipitia wapi na wapi mpaka kufikia hapa? Maana mpaka unafika hapa tayari kuna sehemu ulianzia tiba, lakini huko ikiwa imeshindikana na ukaona msaada utaupata huku. Ulipita wapi na wapi? Labda ulipita kwa waganga wa kienyeji na walikuwa ni wangapi? Unaweza ukawaeleza watu, kwa sababu kuna watu wanaokutizama bado wanateseka kama wewe unavyoteseka. Kwa hiyo kupitia ushuhuda wa kwako unaweza ukawafanya na wenyewe wakaja wakapokea uponyaji kama wewe.
Ndiyo.
Ndio.
Nimepitia sehemu nyingi. Nimeanzia Bagamoyo, Dar es Salaam. Nikimaanisha Bagamoyo maana sehemu kubwa ya Bagamoyo waganga wa kienyeji, makafara mengi tu, nimechinja mbuzi nyingi, nimechinja kuku wengi tu, nimezunguka Mlandizi Kibaha, kwa ujumla ni mikoa mingi nimezunguka mpaka imefikia idadi ya waganga 72.
Kwa waganga 72 ukitafuta tiba, hakuna hata mmoja uliowahi kupata mafanikio kwake.
Ndiyo, hakuna, bali hali ilikuwa inazidi, nikaa najiona sipo kabisa kwenye ulimwengu huu, ama kwamba nilikata tamaa kabisa kwamba
Na kote ulikuwa unatoa mali zako
nimetoa mali nyingi sana, inafika hata milioni 50.
kwa ambazo ulizozitoa,
Kwa sababu niliuza nyumba, nimeuza viwanja, nikauza mashamba, nimeuza vitu vingi vingi vya thamani.
lakini bado tatizo lilikuwa liko pale pale.
Ndiyo.
Na ni nani labda ambaye ulikutana naye akakwambia umezunguka sehemu nyingi sana, lakini akakupa imani kwamba ukifika hapa kwa Pastor Lameck utapata uponyaji?
Nimekutana na mama yangu mkwe yule pale.
Ndio.
Ndio alionileta hapa, akasema kwa jina la Yesu utapona na utakuwa mpya na utakuwa na imani tena ya kuishi katika dunia.
Na baada ya kufanyiwa maombezi unajisikiaje sasa?
Ndiyo. Sasa hivi najisikia nina nguvu, nikisimama naweza, na najiona nimekuwa mpya, kwa sababu nilikata tamaa katika dunia hii. Hata mtu yeyote alikuwa siwezi kumtazama kwa amani.
Nilikuwa mtu mwenye hofu nyingi, lakini mpaka sasa hivi nina amani na nina nguvu na nina imani ya kuishi.
Niulize jambo moja tena kwamba ulikuwa una dini gani labda wewe? Ulikuwa unasali dhehebu gani? Ulikuwa
Mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu.
Muislamu kabisa? Ndio.
Ni Muislamu kwa baba na mama, lakini nimehangaika kote, vitabu nimesomewa, mashehe, kila kitu amefanya, lakini hali ikabaki pale pale. Nikawa hata sioni njia wapi pa kukimbilia. Lakini nilipofika kwa mama akaniambia kwa Yesu utapona.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Haleluya. Basi leo mpaka unasimama hapa unashuhudia mambo mazito ambayo Mungu amekutendea, labda kwa wanaokusikiliza na wanaokutazama live, unawaambia nini wanawake wenzako? Unawaambia nini wale wenye matatizo kama yako? Maana wapo wengine watakusikia lakini wana matatizo hawajui pa kukimbilia, wamehangaika hata zaidi ya wewe. Unawaambia nini siku hii ya leo?
Nawaambia kwamba matatizo yoyote Yesu anaweza.
Amen. Haleluya, haleluya.